Lakini sikiliza hiki nitakachokisema. Tupungiane mikono kama huko nyuma mnasikia. Kwa hiyo hakuna haja ya kuongeza sauti zaidi, basi nasikika vizuri huko. Asanteni sana. Maneno haya katika Matendo ya Mitume sura ya 9, naanza mstari wa kwanza, yanasema hivi: Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka apewe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda. Na wale wakuu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yamepofuka, hakuona kitu wala wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalieni anaomba. Angalia anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatendea watakatifu wa Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao kwa jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma Yesu, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, kajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona. Akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Mara akamhubiri Yesu Kristo katika masinagogi kwamba Bwana Yesu, kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na wote waliosikia wakashangaa, wakasema, siye huyu aliyewaharibu walioliitia jina hili huko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Sauli akazidi kuwa hodari, narudia mstari wa 22. Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha ya kuwa huyu ndiye Kristo. Hata siku nyingi zilipopita, Wayahudi wakafanya shauri ili wamue. Lakini hila yao ikajulikana na Sauli, wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumua. Wanafunzi wake wakamtwaa usiku, wakamshusha ukutani, wakimteremsha katika kikapu. Na Sauli alipofika Yerusalemu, alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimwogopa wote, wakisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi, wasisadiki kuwa yeye ni mwanafunzi. Lakini Barnaba akamtwaa akampeleka kwa mitume, akaeleza jinsi alivyomwona Bwana njiani, na ya kwamba alisema naye, na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa Katika Dameski kwa jina la Yesu. Naye akawa pamoja nao katika Yerusalemu, akiingia na kutoka, akahubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa, akinena na kuhojiana na Wayahudi wa Kiyunani, nao wakajaribu kumuua. Lakini ndugu walipopata habari, wakamchukua mpaka Kaisaria, wakampeleka aende Tarso. Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo letu hili la leo ni ukuaji wa kanisa la kwanza ndani ya vitisho. Hili ni kanisa la kwanza ambalo baada ya Yesu Kristo kuwaacha watu waliokuwa wanaitwa wa njia hii, walikuwa wakipokea vitisho mbalimbali. Wengine waliuawa, wengine waliyakimbia makazi, wengine walipigwa hata wakaponyoka mikononi mwa maadui zao. Hapa tunaona ni wakati ambapo Sauli alipokuwa akitenda kitu asichokuwa akijua kwamba labda sio vibaya mbele za Mungu. Alikuwa akifanya mambo mabaya ya kutisha na kuliangamiza kanisa. Hata hakufaulu kuliangamiza kwa sababu lilianzishwa na Yesu Kristo na ndani ya ubavu wake linaendelea kukua. Baada ya hapo tunaona yeye mwenyewe Sauli anatokewa na nuru na anaambiwa yampasayo. Ndugu zangu wapendwa, leo neno hili linakuja mbele yetu. Tuondoe hiki nilichokisema kwamba Sauli alikuwa akitisha. Leo tunapofungua ushirika huu mpya, wewe unatishwa na nini? Sauli alipokuwa hajulikani kwamba ni chombo cha kuwafikishia watu ujumbe wa Mungu, alikuwa kitisho sana. Pengine hata sisi tulipokuwa tukisema tutaanza ushirika huu mpya, pengine ilikuwa tishio kabisa, pengine hata hatukufurahi kabisa. Pengine wengine walifurahi, lakini wengine waliona ni kama ni kitu ambacho pengine sio mpango wa Mungu. Lakini kumbuka, kitu chochote ambacho kimetamkiwa majina matatu kimeshatakaswa tayari. Ushirika huu unapoanza, usiogope. Hiki ni chombo kitakatifu cha kuwapeleka watu mbinguni. Ninyi mnaolengwa na ushirika huu, msiogope. Kanisa litaongezeka kama vile lilivyoongezeka huko Yerusalemu, likaongezeka Dameski, likaongezeka huko Tarso, likaongezeka mpaka Rumi, likaendelea mpaka Ulaya kote, mpaka likatufikia huku Afrika. Na sisi tunaamini ushirika wa Nzovwe mwapasia hapa. Baada ya kuwapasia, msiogope, na ninyi mtawapasia wengine huko, na wenyewe mkawaambie wasiogope, kwa sababu shirika linalopasuliwa ni chombo kitakatifu, msikiogope, ni kizuri tu. Watu walipomwona Sauli walimwogopa kidogo. Mpo mnaoogopa ushirika huu mpya, msiogope. Sasa nawatamkia kwamba hiki ni chombo kitakatifu ambacho kupitia hiki watu watapona, watu watauona wokovu wa Bwana, ndoa za watu zitapona, wenye magonjwa watapona, wasiokuwa na matumaini watarudishiwa tena, na wale ambao walikuwa wamerudi nyuma kwa sababu ya umbali watainuka tena ili waende katika kanisa hili. Kwa sababu hiyo, kanisa huwa lina kawaida ya kukua wakati ambao sio wa kawaida. Kanisa huwa lina nguvu ya kukua mahali ambapo sio pa kawaida. Kwa kuwa jambo hili limeanza wakati hakuna mtu ambaye amelitabikia sana, isipokuwa Mungu mwenyewe amelitabikia. Basi Mungu mwenyewe anajua kulikuza kanisa hili. Mungu mwenyewe atajua namna ya kuwahudumia watu hawa. Mungu mwenyewe atajua namna ya kuwatumia viongozi waliopo mbele yenu hawa, ili wakisha kusimama mbele yenu awe kama wao ni mdomo wa Mungu mbele yenu. Na ninaamini itakuwa hivyo kabisa, kwa sababu kati yao hawa hakuna mtu ambaye aliwahi kuleta maombi kwenye ofisi yangu wala kusema hata hawakujijua kabisa. Tunapotamka haya, tunajua kabisa kwamba Mungu anajitolea watu wake kwa wakati wake. Na kwa sababu hii, hawa msiwaone kama Sauli, waoneni kama chombo kitakatifu. Wapeni ushirikiano, fanyeni kazi ya Mungu, kila mmoja ang'ang'ane kufanya. Kila unapoyaona mapungufu yoyote, jitahidi kuyazuia kwa kutoa fedha zako. Wewe ambaye una uwezo wa kifedha, na pengine wale ambao mna kazi za ofisi au wengine mna staff kutoka ofisi zenu, Tumieni nafasi zenu kwa hela mnazozipata kwa kulijenga kanisa hili, kwa kupanua uwanja huu. Msiogope kufanya hivyo. Kwa kufanya hivyo mtahifadhiwa. Mtu anayemtumikia Mungu, ndugu zangu wapendwa, niwape mfano anavyofananishwa na kitu fulani. Kama unamtumikia Mungu bila hila na kwa uaminifu, na unafanya kazi ya Mungu bila kusukuma sukuma, utafananishwa na nani? Mtu mmoja aliyekuwa mfugaji alipokuwa amefikiwa na wageni, akaambiwa hivi, tafuteni watoto, wakaambiwa tafuteni kuku yule, ila msikamate anayetaga mayai, kamateni kuku achinjwe kwa ajili ya mgeni. Walipotafuta sana wakashindwa kupata. Hata hivyo wakaamua kukamata yeyote anayeonekana. Akasema hapana, huyu mwachieni, kwa sababu huyu anataga mayai na kuyatamia vizuri na anayaangua yote, kwa hiyo huyu hatuwezi tukamchinja. Vinginevyo nendeni buchani mkanunue nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumcha Bwana kuongeza siku za mtu. Mcheni Mungu bila kukata tamaa. Mtumikieni Mungu hata kama ikikubidi kukugharimu kifo, lakini yeye ana nafasi ya kukuongezea siku. Niwasihi ndugu zangu wapendwa, tumtumikie Mungu kwa fedha zetu, kwa akili zetu. Wayahudi waliposema, wakasema tutakwenda sisi kumtumikia Mungu wetu, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na ng'ombe zetu, tutaenda na kila kitu tulicho nacho, na wala hata ukwato hautabakia Misri. Ninaomba unapomtumikia Mungu katika ushirika huu mpya, tumikie Mungu kwa mali zako, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Jambo hili linawezekana kuwa ushirika huu ukawa ni ushirika ambao sio wa kawaida, na ndio maana hamjasikia mahali popote na watamkia kwamba ushirika mdogo, na watamkia kwamba ushirika mpya, kwa sababu hatutamke uwe mdogo, tunatamka uwe mkubwa kweli kweli. Na bidii yenu itawafanya watu wengine waokolewe wanaposikia kelele za waliokombolewa katika jengo hili. Na katika hili niwapongeze sana wa mitaa ya Sinai na wale wa mitaa ya Agape kwa jinsi mlivyotuandalia jengo hili katika hali ya kinabii. Ni jengo kubwa ambalo linatutosha kwa sasa, na ninaamini tutaendelea kufanya hivyo, na tunashukuru kwamba mmelitoa lifanyike kuwa ushirika kwa muda huu. Katika hilo Mungu awabariki sana. Siwezi kumsahau Mzee Mwasoni, Mzee Eva Mtafya, mzee kama Januari na Namwaga ambao ni wazee wa mitaa hii, lakini wazee wa mitaa ya Yerusalemu ambao ni ndugu Mwakasege na huyu Rose Milton pamoja na mzee Mwaitete na dada yangu hapa Fadhili Buye. Hawa majengo haya ndio waliokuwa wakiwa wakiyasimamia, lakini walikuwa tayari tulipokuwa barazani kusema tunayatoa yatumike kwa ajili ya ushirika. Kwa hiyo tulikuwa radhi kuanzia popote kwa maeneo haya. Katika hilo nawashukuru sana na nawashukuru Wakristo wote wa maeneo haya hapa. Kwa kuwa sasa tukishikamana na kidole kimoja hakivunji chawa, tushikamane kwa pamoja kuifanya kazi ya Mungu. Mwenye ufundi ajitoe kwa ufundi wake, mwenye ujuzi wowote wa kufuma vitambaa afume ili kanisa lipangwe, mwenye uwezo wa kufyatua matofali afyatue, mwenye uwezo wa kuomba aombe. Lakini kuomba ni wajibu wa kila mmoja, ila wapo watu wanaokuwa na maombi maalum, jitahidini kuombea ili shetani tusije tukaanzisha kitu hiki kikaonekana kumbe ni upuuzi, alafu shetani akajitwalia utukufu tena. Badala ya Mungu kujitwalia utukufu, tukawa labda ni watu wa malumbano, manunguniko ya hapa na hapo. Naamini hayawezi kutokea kwa jina la Yesu. Tumeshafyeka, Ibilisi hana nafasi, pembe zote za eneo hili zimeshang'olewa na falme zote za giza za eneo hili hazina nguvu tena, kwa sababu sisi kazi yetu huanza katika roho kisha hukamilika katika mwili. Ukiona hivi katika roho, basi katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho ilikuwepo zaidi. Ukiona katika mwili hivi, ushindi mkubwa katika roho ulianza mapema. Ndugu zangu wapendwa, nimalize kwa kusema hivi, Sauli anaweza kawa ni kuogopa michawi. Tunakumbuka walimkimbia Sauli. Simkimbie Sauli, wako ni nani sasa? Sauli anaweza kawa ni kuogopa kuanza mahali pake pa kazi. Naomba Mungu awatie nguvu, msiogope. Ninyi mtabarikiwa kupitia kazi hii mtakayoifanya hapa. Pengine Mungu ameona kule kwingine kazi sasa karibu inaisha au imeshatengenezeka.
Lakini Mungu ameona kwamba ulikalishe jina lake hapa kwa sadaka yako, kwa kazi mpya mtakayokuwa mnaifanya hapa. Mungu awabariki na abariki maneno yake. Amen.